Shalom. Kama kuna jambo unalifuatilia, unalipambania, unataka ulimiliki, alafu ukaota ndoto hizi, utakapoota hizi ndoto, jua kabisa unapewa taarifa kwamba hilo jambo unalolifuatilia utalifanikisha, hata kama unapitia changamoto ya aina gani kwenye hilo swala, au hata kama watu wengi wanalitamani alafu nawe upo miongoni mwao watu. Sasa ukiota hizi ndoto, jua kabisa hilo jambo unaenda kulipata, hata kama ni swala la kikazi, swala la kielimu, swala la kiajira. Lakini elewa kabisa utakapoota ndoto hii, jua kabisa hilo jambo utaenda kulipata. Na moja ya ndoto utakapoiota, jua kabisa hilo jambo unaenda kulipata ni pale ambapo ukaota ndoto katika usingizi wako ukaona kwamba tunasema ukaona kwamba upo katika uwanja wa mpira unacheza mpira na timu pinzani, alafu ukaona umefanikiwa kufunga goli kwenye uwanja wa mpira. Sasa hiyo pia ni ishara mojawapo ya kwamba hilo jambo unalolifuatilia utaenda kulipata, lakini pia utaenda kulifanikisha katika ndoto ukiona unacheza mpira alafu ukafanikiwa kufunga goli. Lakini ishara nyingine tunasema kwamba ni pale ambapo ukaota upo darasani na katika chumba cha mtihani, alafu ukaona unafanya mtihani bila shida yoyote, alafu ukaona umefanikiwa kufaulu ule mtihani. Kwa hiyo ishara ya namna hiyo pia inakutaarifu au inakuonyesha kwamba swala ambalo unalifuatilia utaenda kulipata, utaenda kufanikiwa, lakini pia utaenda kulipata kama vile ambavyo unataka. Kwa hiyo ni ishara mojawapo ya kwamba kile kitu ambacho unakihitaji utaenda kukipata na utaenda kukimiliki katika mikono yako. Lakini ishara nyingine ni pale ambapo ukaota ndoto upo na watu weupe, jamii ya watu wa Ulaya huko, watu weupe. Sasa katika ndoto ukiota upo na watu weupe ambao ni wazungu, alafu unaona wanaongea nao vizuri kwa busara kabisa, mnafurahi pamoja, hiyo pia ni ishara mojawapo ya kwamba umevuka viwango na unaenda kumiliki lile swala ambalo unalitaka. Lakini ishara nyingine ni pale ambapo ukaota ndoto ukaona unakula na watu ambao ni viongozi wakubwa wa nchi au ni mastaa kwenye ndoto, unaona unakula nao chakula, unafurahi nao, unaongea nao kwa pamoja, unacheka nao. Hasa zote hizi ni ishara unaonyeshwa kwamba lile jambo ambalo unaenda kulifuatilia au lile jambo ambalo unalitaka utaenda kulimiliki, utaenda kutawala kiroho. Kwa hiyo hizo zote ni ishara za rohoni kwamba haya masuala yako unayoyapambania, haya masuala yako unayoyataka utaenda kuyapata pasina kuwa na changamoto yoyote. Lakini ishara nyingine ni pale ambapo ukaota ndoto unaona unahutubia mbele ya rais. Kwenye ndoto unaona unahutubia viongozi, rais amekaa pembeni, ukaona unatoa hotuba na watu wanapokea, wamekaa wametulia. Sasa hiyo ni ishara mojawapo pia kwamba jambo lako ambalo unalifuatilia, jambo lako ambalo unalipambania utaenda kulipata na utaenda kufanikiwa bila changamoto ya aina yoyote. Lakini moja ya ishara nyingine ni pale ambapo katika usingizi wako ukaota ndoto ukaona unapanda ngazi. Ukaona unapanda ngazi alafu ukaona umefanikiwa kupanda hiyo ngazi, umefanikiwa kufika mpaka juu mwisho wa hiyo ngazi. Sasa zote hizi ni ishara zinazokuonyesha kwamba unaenda kumiliki fedha, unaenda kupata mafanikio, unaenda kupata baraka, unaenda kupata utajiri, unaenda kupata lile jambo ambalo unalihitaji, hata kama ni la kikazi, unatafuta ajira. Watu wengi wametuma maombi kwenye hiyo ofisi, maanake hapo hata kama watu wako 100, 120, lakini wewe unaonyeshwa kwamba utapata nafasi. Kwa hiyo zote hizo ni ishara za kiroho pale ambapo utaziota. Mungu akubariki. Jambo la kuzingatia, hapo chini ya video yetu kuna maandishi yameandikwa subscribe, lakini ukihitaji msaada wa kiroho namba zetu za WhatsApp ziko hapo. Na kutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.